Kwamba tarehe 21 siku ya Jumamosi tutakuwa na mkutano mzuri utakaofanyika pale hoteli ya Rotana. Tunawakaribisha wadau, tunawakaribisha wasafirishaji wote waje. Mheshimiwa Waziri wa Usafiri na Uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa ndiye atakayekuwa mgeni rasmi na atakuwepo yeye mwenyewe kwa sababu ana utaratibu au ana desturi kila tunavyo kuwa na mikutano kama hii ni taratibu zake kuja na kusikiliza kutoka kwa wadau wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha nyinyi habari, lakini tunawakaribisha pia wasafirishaji wenyewe waje kwa wingi. Ni fursa adimu ya kukutana na Mheshimiwa Waziri na kumweleza changamoto zetu au kumweleza mafanikio yetu. Kwa hiyo kipekee ninaomba kwamba siku hiyo tarehe 21 tujitokeze kwa wingi na kwa wakati. Kila anayepaswa kuwepo ameshapata mwaliko na wanafahamu, lakini si vibaya kukumbushana. Lakini pia kama nilivyosema, itakuwa fursa muhimu pia ya kusikiliza hawa wadau wetu ambao ni sponsors wa mkutano wetu. Wana mengi ya kusema, wana products zao wanazozieleza, lakini pia wana vitu vizuri ambavyo wangependa mwaka huu wa 2023 wasafirishaji na wadau wote wanaohusika na sekta ya usafirishaji wavijue na kuvitambua. Lakini pia kama nilivyosema ni kwetu ni jambo la msingi sana wanachama wanapokuja na kusikiliza mafanikio na changamoto ya kichama lakini ya kisekta. Mwaka huu tunatarajia tutakuwa na mwaka mzuri wa kibiashara in the sense kwamba mizigo itaongezeka. Mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha bandari yetu inafanya kazi kwa umahiri, lakini sio tu kwa umahiri, kupata mizigo mingi. Kwa hiyo mwaka jana tumeona growth kubwa kwenye sekta ya usafirishaji. Tunatarajia mwaka huu tutafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi kwa miaka ijayo. Kwa hiyo niwakaribisha wanachama tuje kwa wingi, lakini sio tukuja kwa wingi, pia tuweze kusikiliza mafanikio na changamoto, lakini pia tuje kumsikiliza Mheshimiwa Waziri anasema nini kuhusu sekta yetu ya usafirishaji. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipigania masuala ya kuona kwamba tunapata njia mbadala ya kufika Kongo zaidi na zaidi ya kupitia Tunduma na Zambia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuja kumsikia Mheshimiwa Waziri anasemaje kuhusu hiyo. Lakini tuna changamoto kidogo ya kikodi. Mheshimiwa Waziri atakuwepo, tumsikilize anasemaje kuhusu hayo. Kwa hiyo ni wakati mwafaka tukutane, ni vizuri kwa sababu tunakuwa ni mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo tutakutana na kujadili haya yote kwa upana na marefu. Bila kuchukua muda mrefu leo au kwa muda huu ilikuwa ni kusema tu kwamba tuna mkutano siku ya Jumamosi, lakini kuwapa wadhamini wetu nafasi ya kipekee wazungumze kwa uchache kuhusu product zao, lakini vile vile kwa nini wengi wamekuwa ni wadau wa TATOA kwa muda mrefu. TATOA ni chama cha wamiliki wa malori, ni chama kikubwa, ni chama mama. Kwa hiyo
Naitwa Smart Deus, ni meneja masoko na mawasiliano wa makampuni ya GF Trucks and Equipment, lakini pia kampuni yetu nyingine mama ambayo inaitwa GFA. Sisi tunafanya assembly ya magari ambayo kiwanda chetu kiko Kibaha, na mwaka huu kuelekea mwisho wa Januari tutakuwa tuna shughuli kubwa kabisa. Kuna gari ambayo tunategemea kwenda kuizindua ambayo tumeiassemble hapa hapa. Lakini kupitia kampuni yetu ya GF Trucks sisi ni wauzaji wakubwa wa magari ambayo tuna tractor head, lakini tuna tipa na lakini pia tuna machines ambazo ni za brand mbalimbali. Brand ambayo tunauza ni XCMG, lakini aina ya magari ambayo tunauza ni FAW na Hongyan. Kwa hiyo nipende niwakaribishe sana wanachama ambao wataweza kushiriki kwenye mkutano wa TATOA Jumamosi. Sisi kama GF kupitia makampuni yake mama moja tutakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kuwahudumia kwa maana ya kuweza kuuzia magari ambayo sisi tunauza, sisi tunasembo hapa hapa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hata gharama ya kuimport inakuwa haipo. Lakini ya pili, tuna timu yetu ambayo inafanya after sales solution ambao watakuwepo wataalamu kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri mbalimbali. Lakini ya tatu, siku ya Jumamosi kwenye mkutano huo tutapenda kwenda kutangaza kuna program ambayo itakuwa campaign mahususi kwa ajili ya ndugu zetu wanachama wa TATOA. Wale wote ambao watakuwa wanasafiri kupitia njia ya kwenda Morogoro kwenda kwenye boda mbalimbali. Sisi kama GF kupitia makampuni yetu tutakuwa na stops mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa service Kwa wale watu ambao watakuwa wanapata shida magari yao. Exactly. Hiyo mwenyekiti, naomba wanachama waweze kuijua, lakini nyingine tunahakikishia spare parts ambazo zinazouzwa na GF, tunasema ni spare parts bora na original kabisa. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe sana wanachama ambao watashiriki. GF Trucks tumejipanga na tutaendeleza ushirikiano wetu mzuri pamoja na TATOA. Nawashukuru sana waandishi na karibuni sana.
Total Energies imekuwa ikifanya kazi kwa ukaribu sana na TATOA kama washiriki wakubwa na wadau wakubwa. Kwetu sisi Total Energies tunaweza kusema kwamba wasafirishaji ni zaidi ya wateja. Tukisema wateja peke yake ni kwamba mtu anakuja ananunua, unachukua hela basi, lakini hapana. Sisi ni zaidi kwetu sisi wao ni zaidi ya wateja, kwa sababu wananunua bidhaa zetu, lakini na sisi hatuwatupii bidhaa, tunaendelea kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba vifaa vyao vinakuwa viko salama na vinafanya kazi kwa ufanisi. Na katika kuhakikisha hilo basi, the lubrication system au mfumo mzima wa vilainishi tumehakikisha kwamba tunaandaa product maalum ijulikanayo kwa Rubia TIR 15W40. Hii product ndiyo product ambayo tunaipendekeza au tunasema kwamba imethibitishwa kutumika kwa ajili ya magari makubwa ya diesel. Kwa nini hii product? Ni kwa sababu ina sifa zinazoweza kuifanya hicho kifaa kiweze kufanya kazi kwa ufanisi, kulainisha vile vyuma vizuri na kufanya hata utumiaji wa mafuta wa hayo magari kupungua na kuwa mzuri. Tuna technology sasa hivi imekuwa inatumika sana kwenye magari makubwa, inaitwa EGR system, exhaust gas recirculation. Na wote sasa hivi tunatambua kwamba dunia ipo katika kuhakikisha kwamba tunapunguza carbon kwenye mazingira, carbon emission. Kwa hiyo Rubia TIR inapokwenda kutumika kwenye malori pia huwa tunahakikisha kwamba kuna viambata tunaweka ili ikaweze kufanya kazi na hiyo system ya EGR. EGR unaochukua moshi ambao ulikuwa utoke nje unaurudisha ndani tena kwenye injini kwenda kutumika. Kwa hiyo ukitumia oil ya kawaida isiyokuwa na viambata maalum haitaweza kufanya kazi kwa ufanisi ule unaotakiwa. Lakini pia Rubia TIR hii ni nzuri sana katika kuhakikisha kwamba injini yako inaendelea kuoperate au kufanya kazi katika lile joto linalotakiwa. Injini haitakiwi ipate joto sana na haitakiwi kupoa sana. Kwa hiyo katika kumaintain ile engine temperature, kuhakikisha kwamba joto linalohitajika ndilo linaendelea kufanya kazi, basi Rubia TIR tunasema kwamba ni product sahihi kabisa na itakuwezesha kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hivyo basi yote hayo yakichanganyika katika hizo faida za Rubia TIR inakupa nini? Inachokupa ni kwamba inakupunguzia downtime, muda wako wa gari kufanya service mara kwa mara na kupaki unapungua, na unapopungua maana yake unafanya kazi zaidi, na unapofanya kazi zaidi maana yake ni saving. Ndio maana mwanzo nilitangulia kwa kusema kwamba Total Energies kwa wateja wetu ni zaidi ya wateja, ni kwamba tunahakikisha kwamba wanapata huduma na wananufaika na ile huduma. Hii ni upande wa magari makubwa, lakini hatukuacha watu wa magari madogo. Magari madogo hasa ya petroli, tunayo product inayojulikana kwa jina la Quartz, na yenyewe nayo inatumika kwa ufanisi mkubwa kwenye vyombo vyote vya magari ya petroli na magari madogo. Quartz husaidia kusafisha injini ya gari yako, injini yako inakuwa safi. Tunarudi kule kule kwenye ambako mazingira sasa hivi dunia imeshika kwamba mazingira lazima yawe safi, tupunguze carbon emission. Kwa hiyo kama unatumia oili ambayo inaifanya injini yako iwe safi, ina maana moja kwa moja hapo tunakuwa tumeshatunza mazingira vile inavyotakiwa. Lakini pia kwa uwezo wake wa kulainisha vyuma husababisha ulaji wa mafuta kuwa mdogo. Unaposababisha ulaji wa mafuta kuwa mdogo, unakuwa una save gharama ya mafuta.
Inapooza injini vizuri katika kuhakikisha kwamba linapatikana lile joto linalotakiwa injini lifanyie kazi.
Nashukuru sana kwa wadau wetu wa TATOA kwa kuweza kuendelea kufanya kazi na sisi. Kama benki ya NBC tumekuwa tukifanya kazi na TATOA kwa muda sasa, tukishirikiana pamoja especially kwenye vikao hivi vya AGM. Nadhani tumekuwa pamoja kwa misimu kama miwili au mitatu iliyopita, na tumeona kwa kweli mafanikio makubwa ya vikao na contribution ambayo TATOA pia anaitoa kwa members wake na sekta nzima ya usafirishaji. Kama NBC tutaendelea tunategemea kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja na kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Nipende tu kutoa wito kwa wadau wote, kwa wasafirishaji wote kuhudhuria kikao kinachokuja. Kama NBC tutakuwepo siku hiyo na tutakuwa tunaelezea au tuna share product mbalimbali ambazo tunazo ambazo ni nzuri na ambazo basically zimetengenezwa kwa ajili ya wasafirishaji. Labda tu ningezungumzia mkopo wa magari ambao mwenyekiti ameshataja hapo. Ni product ambayo tumekuwa nayo sasa kwa muda kama miaka miwili hivi, na basically tunasaidia wasafirishaji kuongeza fleet size. Mwenyekiti amesema kwamba anategemea kwamba mwaka huu kuna uwezekano kwamba mizigo ikaongezeka. That means kwamba wasafirishaji watatamani au watahitajika pia kuongeza ukubwa wa fleet zao, aweza kununua magari mapya ili waweze sasa ku accommodate huo hilo hitaji la kusafirisha mizigo mingi zaidi. Basi mimi nipende kwa kiasi kubwa kabisa kuwakaribisha wasafirishaji wote NBC muweze kuja kupata hiyo huduma, mikopo ya magari, mkopo ambao unaweza kupata kwa haraka, ukaweza kuongeza magari yako. Utasema tu kwamba mimi nataka magari 10, 20 mwaka huu, nataka kuongeza. Ni mkopo ambao collateral yenyewe ni gari hilo hilo, na basically sio gari peke yake, lakini pia kwenye equipments. Napozungumzia equipments kama vile za shughuli za construction, pia zinaweza kupata kupitia mkopo ambao tunaita commercial asset financing. Kwa hiyo
Na partners wa TATOA kwa muda mrefu. Tunachokifanya, malori makubwa au magari makubwa yanavyoenda nchi nyingine, mfano Congo, Zimbabwe, Botswana, malipo yale ya boda, dereva akifika hana haja dereva wako ya kubeba hela labda let's say ni dola 3,000 au dola 4,000 kutoka hapa all the way to DRC. Sisi tuna ofisi sehemu mbalimbali ambapo akifika pale boda anaweza akafanya haya malipo ya boda bila kutembea na hizo cash. Kwa hiyo sisi tuna provide a cashless solution kwa transporters wote. Ukiachana na malipo ya boda, dereva wako anaweza akahitaji hela, mfano akiwa yuko Lusaka, Kitwe, amekwama, hauna haja ya wewe kuanza kuhangaika kumtumia hela. Sisi tuna system ambayo unaweza ukamlipia, ukaweka hela hapa Dar es Salaam, yeye akaipokea sehemu yoyote atakayokuwa kutoka hapa mpaka South Africa na hapa mpaka DRC. Tuko zaidi ya nchi 12 tukifacilitate hizi malipo yote ya barabarani, kwamba dereva wako asafiri bila kukwama kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya mafuta. Ukiachana na malipo ya boda, tuna sheli pia ziko let's say Kolwezi, DRC, dereva wako amehitaji mafuta, anataka kurudi Tanzania, wewe hauna access ya kumpa mafuta akiwa kule. Sisi tuna sheli zetu ambazo anaweza dereva wako akachukua mafuta kule na akarudi huku kwa usalama. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku ya Jumamosi, tutakuwepo pale kwa ajili ya kupokea maswali yenu, kwa ajili ya kuwaelezea zaidi kitu tunachokifanya na muweze kujiunga. Kujiunga ni free of charge. Pia sisi ni trusted partners wa TATOA, kwa hiyo una sehemu ya kuanzia ukitaka kutujua sisi zaidi. Karibuni sana na nategemea kuwaona wote hiyo Jumamosi. Asanteni.